يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات, baada ya shukurani nyingi sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa ni hadithi sahih iliyoko kwenye Sahihu al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam asema, sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama fa'atani. Sikilizeni vizuri ummati Muhammad. Asema Hakim ibn Hizam, nilimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallama fa'atani, akanipatia. Thumma sa'altuhu fa'atani, sema Hakimu ibn Hizam, kisha nikamuomba tena mara ya pili akanipatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakimu asema thumma sa'altuhu fa'atani, kisha nikamuomba mara ya tatu akanipatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni vizuri, amemuomba Mtume mara ya kwanza amempatia, amemuomba mara ya pili Mtume amempatia, akamuomba mara ya tatu Mtume akampatia. So wasemaje ikiwa ni wewe? Huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameombwa mara tatu na kila akiombwa yuwatoa. Wasemaje ikiwa ni wewe? Tumekuomba mara ya kwanza kampa shilingi 100, akakunyoshea tena mkono mara ya pili, lile teke atakalopigwa na yale matusi atakayokupewa, atatamani ardhi ipasuke yaingie. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza shika, mara ya pili shika, mara ya tatu shika. Sema Hakimu ibn Hizam, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Hakim, aliponipa mara ya tatu, asema Mtume akaniambia maneno haya, ya Hakimu ibn Hizam, inna hadhihi dunya khadratun hulwa. Sikiza maneno, amempa mara tatu, kisha amwambia, ewe Hakim, kaa ukijua ya kwamba Hii dunia khadratun, ni rangi ya green, rangi ya green, imepewa rangi ya green ya kupendeza, kila mmoja aipenda. Mtume amwambia Hakimu, hulwa, tena ntamu dunia, tamu, sema Mtume kumwambia Hakimu bin Hizam baada ya kumpa mara tatu. Kisha akamwambia, ya Hakim, faman akhadhaha bihaqihi burika lahu fihi, mwenye kuibeba dunia na akatekeleza haki za dunia, burika lahu fihi, Mungu humtilia baraka katika mambo yake. Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Halafu akamwambia Hakim, waman akhadha bighairi haqqihi lam yubarak fihi, na mwenye kuichukua dunia asitekeleze haki yake akawa amesawazwa na dunia, Mungu hamtilii baraka katika mapato yake. Sasa msikize Mtume anavyosema, kana kalladhi yakulu wa yashba, mtu mwenye kuiweka dunia katikati ya kifua chake, Mtume asema kana kalladhi yaakulu wala yashba, ni mfano wa mtu ambaye kwamba yuwala lakini hashibi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaakulu wala yashba. Kisha akamwambia Hakim, ya Hakim ibn Hizam, yadul ulya khairun min alyadi sufla, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Hakimu, kawe ukijua ya kwamba mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri imefahamika vizuri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi hupenda kuleta hadithi kama hizi ili ukiondoka uwe umeondoka na mambo fulani muhimu sana. Kwanza, alfaidatul ula, faida ya kwanza ambayo kwamba mimi nimeiona katika hii hadithi, fihi dalilun ala sakhai nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wajudi. Hapa tumemuona Mtume namna alivyokuwa mzuri wa kutoa. Sote twampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumpendeni kwa maneno na vitendo. Ukisimama mahala pa mtu kutoa katika mambo ya kheri, tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumefahamu Mtume alikuwa ni mzuri wa kutoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Anas ibn Malik, mtumishi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema masuila nabiyu sallallahu alayhi wasallam shay'an ala alislami illa atahu. Mtume alikuwa akiombwa chochote kwa ajili ya Uislamu, ala tul yuwatoa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alfaida athania, faida ya pili tunaoipata kwenye hii hadithi, shiddatu tahammulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namna Mtume alivyokuwa na subira, namna Mtume alivyokuwa na subira. Mtu amuomba mara ya kwanza yuampa, amuomba mara pili yuampa, amuomba mara ya tatu yuampa, na ingelimuomba akampa, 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 akampa mpaka akasema basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tusoma hapa namna Mtume alivyokuwa na subra na kuwastahimilia watu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu kama nilivyotangulia kusema, jambo hili tufanyiwe mimi na wewe, hey, ungelishuka kindumbwe ndumbwe na balaa kubwa sana. Waweza ukapigwa kofi, ukapigwa ngumi, alafu kila mmoja akasema Sawa ni si mara ya kwanza amepewa, sikutosha, wamezidi hawa, pige. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa pamoja ma'al kuthrati almuhtajin walfuqara walmasakin, pamoja na kwamba wanaohitajia ni wengi, pamoja na kwamba maskini ni wengi, pamoja na kwamba mafukara ni wengi, lakini alimpa, alimpatia mpaka akasema basi. Ndugu zangu wema katika imani, alfaida athalitha, faida ya tatu tunaoipata kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wasafa an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama ad-dunya biwasfaini mahbubataini ala an-nufus. Faida ya tatu, Mtume ameisifu dunia kwa sifa mbili ambazo kwamba wanadamu sifa hizi mbili ndizo wazipenda sana. Khadratul lawn, rangi ya green, kila mmoja twaipenda. Wa halawatu tu'um, na chakula tamu, kila mmoja apenda. Kala Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dunia ni kama rangi ya green, green color, ambayo kwamba watu wanazipenda sana. Ndio utaona mwanadamu akijenga nyumba yake ikiwa ina nafasi, raha yake aweke ni manyasi rangi ya green, ni miti rangi ya green. Tena aone mashallah, akiingia nyumbani kwangu ni green tu. Huu ndio mtihani tuliopewa sisi. Njoo kuoneshe nyumba yangu mwanangati, gala green tu. Hubu dunia, huku ndiko kupenda dunia, kwa sababu umeweka dunia kifuani. Leo wakata, kesho weka mengine. Mashamba boy hukatika mikono, wakikatika maguu kwa kukutilia wewe manyasi tu kila siku. Tiwa manyasi haya, akitiwa manyasi haya, haya si mazuri, weka haya, haya hayakuiva green yake, weka ile green iliyoiva. Hapa kuweni green tu. Halafu hulwatu ta'am, duniani ni tamu, dunia tamu, starehe. Wala utoke uende kule, utoke ukatembee kule, utoke uende matembezi yale, utoke uende starehe zile. Ndio Mtume akasema inna hadhihi dunya khadira hulwa, ni green color ya kupendeza, halafu dunia ni tamu. Chunga sana usipokosa vipimo katika maisha yako ya dunia, mawimbi ya dunia yatakuchukua. Hatari. Ndio pale utaona mwingine aweza kuua tu, bora dunia yake imwendee vizuri. Mwingine aweza kudhulumu tu, kadhulumu tu, papura huku akiiba huku akigrapu kule akifanya vile, bora tu maisha yake yamwendee vizuri. Wengine atauza unga, uza unga, tauza unga, alalhasil yeye atembee na gari nzuri, aishi nyumba nzuri, familia yake atakapoenda nayo, yeye ndio starehe yake. Ad-dunya hulwatun khadira. Sikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, inna hadhihi dunya hulwatun khadratun fa inna Allaha mustakhlifukum fihi fayandhuru kaifa ta'malun. Hii dunia Mwenyezi Mungu ametuleta ni tamu, yapendeza, lakini asema nini Mtume? Mungu ametuweka ni mitihani, atuangalia tunavyokwenda kwenye dunia. Subhanallah, Allahu akbar. Fayandhuru kaifa ta'malun, Allah ametuweka duniani, ametuwekea kala nzuri na starehe, baada dhalika ametuwekea na utamu wa dunia. Fayandhuru kaifa ta'malun, atutizama tu Allah namna tunavyokwenda, namna tunavyodhulumiana, namna tunavyouana kwa ajili ya dunia.
Namna tunavyokula haramu kwa ajili ya dunia, namna unavyokatafunua katafunua, ala alhasili wewe upate tu, fayandhuru kaifa ta'malun. Ndio kwenye hii dunia alqadhiya qadiyatul ibtila. Ukipewa katika hii dunia ni mtihani, na ukinyimwa ni mtihani. Ukipewa ni mtihani na ukinyimwa ni mtihani. Ikiwa Allah amekupa dunia, si dalili kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu kwa kuwa umepewa dunia. Si dalili, si dalili kabisa. Usione kwamba Allah amekupa dunia, mashallah, mambo yako yanakwenda vizuri, utakacho unakula, utakapo unakwenda, gari uitakao, nyumba utakao, mke utakao, unakwenda vile unavyotaka katika dunia, ukajiona wewe ni hibbullahi tabaraka wa taala, ukaona wewe kwa kuwa Mungu amekupa, Mungu akupenda sana. Kupewa dunia na Mungu si dalili kwamba Mungu yuwakupenda, na kunyimwa dunia na Mungu si dalili kwamba Mungu hakupendi. Usihuzunike ukaona mbona mimi mambo yangu si mazuri, mbona mimi sipati kama anavyopata mwenzangu, mbona mimi siishi kama anavyoishi mwenzangu, nilimkosea nini Mungu mimi? Utaona watu wanao maneno kama haya ya kishetani, nilimkosea nini Mungu mimi? Mbona mimi maisha yangu ya dhiki dhiki, tabu tabu, lakini fulani huu leo uko hivi. Nakwambia Mwenyezi Mungu humpa amtakaye, na huna ruhusa ya kumuuliza kwa nini umempa fulani. Fanya adabu yako. Na Mwenyezi Mungu humnyima amtakaye, na huna ruhusa kusema kwa nini fulani amenyimwa. Fanya heshima yako. Innama amruhu idha qadha shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Khalas. Sasa mwanadamu atakaakae akijua ya kwamba kupewa si dalili ya kwamba wewe ni mcha Mungu, na kunyimwa si dalili ya kwamba wewe huchi Mungu. Allah mzinifu humpa, Allah kafiri humpa, Allah mwizi humpa, Allah mchafu mwa tembo Allah humpa, na mcha Mungu akampa, na walii akampa, na antakaye akampa. Yarzuqu man yashau bighairi hisab. Allahumma inna nas'aluka min fadlika ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu atuonyesha katika Qur'ani ya kwamba kupewa si dalili ya kupendwa na Allah, na kunyimwa si dalili ya kuchukiwa na Allah. Asema Allah tabaraka wa taala, fa amma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Mwanadamu Allah akimpa neema kubwa kubwa, aishi vizuri, mambo mazuri, mambo yameelekea vizuri, asema Allah, mimi mashallah, Mungu amenitukuza mimi, ni kipenzi cha Mungu, Mungu anipenda mimi, mtu wa Mungu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizquhu fayaqulu rabbi ahana. Allah akimtia mkononi kidogo tu, akifinya finya mambo tu kidogo tu, finywa huko, kifinywa huko, kifinywa kule, mambo sivyo alivyokuwa. Sijui Mungu mmenkosea nini mimi, mmeninyima nyima, sijui mmekosa nini, mbona Mungu anifanya hivi mimi, mbona Mungu amenitweza mimi? Mwenyezi Mungu akwambia kalla, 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 sivyo munavyoamua. Sikukupa kwa kuwa nakupenda, wala sikukunyima kwa kuwa nakuchukia. Alqadhiya qadiyatu ibtila, alqadhiya qadhiya ibtila. Almu'ta mubtala walmamnuu mubtala, alopewa ni mtihani, alonyimwa ni mtihani.
Wa nas'alu llaha at-tawfiqa fi kulli ya rabbal alamin. Alfaidatu rabia, faida ya nne, kukimbilia wakati. Faida ya nne tunaoipata hapa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hakimu bin Hizam, faman akhadhahu bihaqihi burika lahu fi. Hii dunia ukiifuata na ukitekeleza haki zake utapata baraka. Yani mwenye kutafuta riziki bihilihi, hii dunia ukawapo kwenye dunia watafuta kasbil halal, watafuta riziki ya halal. Ukipata riziki ya halali waitumia kwa njia ya halal. Mwenyezi Mungu amekupa kazi, fanya biashara, Mwenyezi Mungu amekubariki, na Mwenyezi Mungu atubariki sote ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu awabariki wafanye biashara wa Kiislamu hasatan ya Rabbal Alamin. Habib, ukaona mambo yako yakuendea vizuri, kisha baada dhalika wewe watoa mali yako kwa kujenga misikiti, kufanisha misikiti. Kwanza nawapa mabruku watu wa Musa, Mwenyezi Mungu awajazi kila la khair, Mwenyezi Mungu awabarikie katika mapato yenu, Mwenyezi Mungu awape mafanikio fi dunia wal akhirah, kwa sababu msikiti kila ninapokuja na uona una mabadiliko, na Mwenyezi Mungu kila anayechangia, Allahumma a'ti munfika khalafa, kila anayetoa kwa ajili ya kufanisha msikiti Mwenyezi Mungu mpe badali ya Rabbal Alamin. Habaib. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman akhadhahu bighairi haqqihi, na mwenye kuweko hapa duniani akaenda duniani anavyotaka yeye, watafuta tu, iwe ni halali iwe ni haramu, yeye hajali, iwe ni kuua, iwe ni kufanyaje, iwe ni kufanyaje, yeye bora apate tu. Wako wanadamu hao hawajali halali, hawajali haramu, wao bora kiingie tu kwenye mapato yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu hawa ni watu waovu. Kisha atwambia Mtume, wa anfaqa wa lam yuaddi haqa, akawa hakuitekeleza haki ya dunia. Mungu amempa yeye, azipeleka makanisani, alipeleka kwenye madisko, azipeleka kwenye mangoma ngoma, yeye azipeleka kwenye ulevi, yeye azipeleka kwa waimbaji, yeye azipeleka kwenye kamari, kwenye umalaya, kwenye uchafu wa kila sampuli. Yeye ndiye mahala pake hapo. Allah tabaraka wa taala asema huyu habarikiwi. Mtume akapiga mfano akasema, kana kalladhi yaakulu wala yashba, huu ni mfano wa mtu yuwala hashibi, yuwala hashibi. Shekhe, ni mfano wa hatari sana alopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wako baadhi ya wanadamu leo wapatacho bado, wanachopata bado, wanachopata bado, hata ukampa nini. Ndio Mtume akasema mwanadamu huu itakaomtosha nkaburi na ntanga basi. Tuweni na tahadhari sana. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake kubwa alikuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala, akimwambia Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini min fadlika bifadlika amman siwak. Subhanallah, hii ilikuwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kfini bihalalika an haramik, ya Rab. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummata Muhammad, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kfini bihalalika an haramika, ya Rabbi, nitosheleze na cha halali ulichonipa. Subhanallah, subhanallah. Hivi ndio tunavyotakiwa tuishi kwenye hii dunia. Tosheka na kichache alichokupa Mola wako, wallahi ndiyo Mungu huridhika na ndiyo hutiliwa baraka. La in shakartum la azidannakum. Mwanadamu akiwa na tabia ya shukurani, Allah humzidishia. Allah amekupa mapato madogo, sema alhamdulillah, Allahumma barik li fihi ya rabbal alamin, nimepata kichache hiki, Ya Rabbi, nakuomba ukitilie baraka, kibariki hiki kichache. Ndio pale unaona mtu mara yuwasonga tu, mara yuwasonga tu, kwa sababu kile kichache akikipata hali peke yake. Kimpata yatima atampa, kimpata maskini atampa, msikitini atapeleka. Habari la mwisho, faida ya tano kwenye hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimwambia Hakimu ibn Hizam, ya Hakimu ibn Hizami, yadul ulya khairun min yadi sufla. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bwana Hakimu, umeniomba nimekupa, umeniomba nimekupa, umeniomba nimekupa. Na ilikuwa ni tabia ya Mtume sasa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iko kwenye Sahih Muslim, alikuja Arabio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Samahani, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Utu uzima umekuja, mguu wanisumbua, na Mwenyezi Mungu niombeeni shifaa ya Rabbal Alamin. Habari, siku moja alikuja mbedui mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamuomba Mtume. Mtume fa'atahu ghanama baina aljabalaini, Mtume akampa mbuzi wengi sana waliojaa kwenye jangwa. Bwana alitoka mbio mpaka kwa watu wake, akamwambia ya qaumi aslimu, enyi watu wangu, aslimu, haraka ngieni katika Uislamu. Kwa nini? Lianna Muhammadan yu'ti ataan la yakhsha alfaqra, kwa sababu Muhammad yuwatoa hajali ufukara. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndio mwisho akamwambia Hakimu ibn Hizam. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amezishika nyoyo za watu. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faddan ghalidha alqalb. Ndio Mtume akawa zile nyoyo za watu amezishika, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusaidia. Masahaba alipokufa Mtume, kilio kilikuwa ni kikubwa mno. Hata wanatarehe wasema Madina kuliingia giza, kuliingia giza Madina alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lianna an-nabiyya kana nabii, rasul, abun, muallim, musaid. Mtume alikuwa ni baba, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni msaidizi, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mwenye kuwapa nasaha, alikuwa ni mlezi. Mtume alikuwa ni kila kitu. Ndio mwanadamu una tabia, akifanyiwa wema na mwenzake humpenda ule aliyemfanyiwa wema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendeza kwa watu wake. Mbedui amekuja apewa jangwa la mbuzi na Bwana Mtume, awaambia wenzake, kimbieni kwa Mtume mwende mukasilimu, lianna nabiyya yu'ti ataan la yakhsha alfaqra, Mtume yuwatoa wala hajali ufukara. Ndio Mtume atuambia jubilatil qulubi ila hubbi man ahsana ilayha, moyo wa mwanadamu umetiwa tabia ya kumpenda mwenye kumfanyia wema. Hii ndio tabia. Tuweni wema, tupendaneni, tuhurumianeni, tupeaneni. Mtume akamwambia Hakimu ibn Hizam, ya Hakimu ibn Hizami, yadul ulya khairun min yadis sufla. La mwisho Hakimu nakwambia, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa lete. Jaribu kuwa ni mtu wa kusaidia, jaribu kuwa ni mtu wa kutoa, jaribu kuwa ni mtu wa kupeana, kuwa ni mtu wa kufanya vile, kuwa ni mtu wa kujenga, kuwa ni mtu wa kujenga madrasa, wa kujenga misikiti, wa kusaidia mayatima, wa kusaidia mafukara. Yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupewa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa taala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Umar wa an sa'iri sahaba ajma'in ya rabbal alamin. Allahumma inna nastawdi'uka baytal maqdis wa kulla Falastin ya rabbal alamin. Allahumma inna nastawdi'uka al-Quds wa baytal maqdis wa baytal المقدس وكل فلسطين يا رب العالمين. اللهم ثبتهم أقدامهم يا رب. اللهم ثبت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم يا الله يا كريم. اللهم كن لهم عونا يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.